Kamwe usijaribu kuwa mzuri katika jambo fulani, ila kuwa wa kwanza kufanya jambo hilo. Kuwa wa kwanza kubadilika, kuwa wa kwanza kuchukua changamoto, kuwa wa kwanza kutatua changamoto zinazokukabili. Kwa sababu mtu mzuri ni mmoja tu, naye ni yule aliyeshinda mashindano ya riadha. Binafsi sifikirii kuwa nina bahati sana kiasi cha kuwa mshindi wa mbio za kulipwa, lakini muda mwingi najaribu kufanya vitu vipya maishani mwangu. Kamwe usikate tamaa kwa sababu wewe ni mtu wa tofauti na wengine. Kuwa tofauti muda mwingine ni ufunguo wa kufika pale ulipotakiwa uwe. Kwani dunia ya leo imejaa changamoto na fursa kibao. Miaka 2000 iliyopita pia ilikuwa imejaa changamoto na fursa kibao. Na nina uhakika miaka 2000 ijayo imejaa changamoto na fursa kibao. Daima inategemeana na namna mtazamo wako ulivyo. Wajanja wanaziona changamoto zako kama fursa, wakati huo huo vijana wengi wanasema hakuna fursa. Rafiki yangu wa Ngokolo Shinyanga aliwahi kusema, matajiri wakubwa wakubwa kama Bill Gates, Jack Ma, Mohamed Dewji wana roho mbaya sana, kwani wamechukua fursa zote duniani. Rafiki yangu bwana, Mungu anakuona. Mimi nafikiri fursa mara nyingi hutokana na changamoto. Mara nyingi hutokana na malalamiko ya watu. Kwa hiyo, changamoto kubwa unayoitatua ndiyo fursa kubwa unayotengeneza. Nafikiri maisha ni mafupi sana na mwanadamu amekuja duniani kufurahia maisha, kuwa na afya nzuri ili siku ukiondoka duniani useme nina furaha na amani tele juu ya maisha yangu niliyoishi duniani. Naitwa Mwalimu BUJIKU, mwalimu pekee ninayetatua changamoto za matatizo mbalimbali yanayowakabili vijana. Asanteni.